Watoto. Eti nani amewafundisha tangu mmeanza mafundisho haya? Hebu wataje wale wafundisha. Moja, mbili, tatu. Eh? Wazazi. Mapadri. Wengine? Nani anasema wazazi? Onyeshe mkono. Lazima utuambie, utushirikishe jinsi wazazi walivyokufundisha. Haya, wamekufundisha nini ya wazazi? Na sisi tujifunze.
Wazazi wamenifundisha nisali asubuhi ninapoamka na ninapotaka kulala.
Kila siku kunapokucha usali asubuhi na kabla kulala.
Ndiyo.
Wazazi mnafundisha hivyo kweli? Hakuna kitu kingine. Kila kunapokucha usali asubuhi na wakati wa kulala. Kunapokucha tena mpaka unakuja kupata kisakramenti ya kipaimara. Cha pili?
Wamenifundisha mafundisho mazuri
Kama
kuwaheshimu wakubwa.
wanasoma wapi hayo? Wanayapata wapi? Maana hiyo ni mila yetu ya Kiafrika kuheshimu wakubwa. Usipoheshimu wakubwa si wanakushangaa wewe Afrika hapa. Mila zetu ya Kiafrika nikiwa mbele ya wakubwa hata kuvaa nivae vizuri, siwe na kaakaa tu na vinguonguo tu. Hiyo ni kawaida, lakini sasa walichokufundisha kingine
Mafundisho ya kanisani,
kama
kwenda kanisani kila siku,
sasa ndio mafundisho haya jamani. Yesu anakuhimiza tu
kusali,
kusali nini kwa mfano?
kusali rozari.
Wanafahamu kusali rozari? Wanafahamu kusali rozari?
Ndiyo.
Nani amekufundisha? Wazazi mwe na sira basi. Watoto wazazi, wewe unaitwa nani?
Gladness Joseph Msisi.
La?
Gladness Joseph Msisi.
Gladness. Gladness, wazazi wa Gladness mwe na sira basi ya kufundisha mtoto. Sio tu kila siku jamani, umeamka salamu, unasali. Nasali nini sijui, shauri yako wewe mwenyewe. Kabla kulala usali. Wewe unaenda kanisani. Kwa hiyo mafundisho lazima yawe na mwelekeo. Uje kwa hawajakufundisha hata Biblia wala nini?
Wamenifundisha
Wamekufundisha nini?
Biblia.
Biblia ndio kuhusu nini? Mpe mwenzako mwingine wewe. Wazazi mnaona anajaribu kuwatetea lakini ngumu kutetea wazazi. Wazazi wamekufundisha nini?
Wamenifundisha imani bora ya kanisa Katoliki.
Ambayo ikoje?
Wamenifundisha kuhusu sakramenti ya kipaimara.
We, na kwa hiyo katekista amefanya nini na mapadri hao wamekufanya nini? Maana sio kachanganya mapadri waache kufundisha wakafikiri wazazi.
Wamenifundisha makatekista na wazazi na walezi,
Kile kile. Mimi nataka walichokufundisha wazazi.
kusali rozari, kuhusu Biblia.
Kuhusu Biblia wamefundisha nini?
Wamenifundisha Biblia imegawanyika katika sehemu ngapi?
Ambazo ni zipi? Unataja sasa sehemu ngapi?
Zimegawanyika katika sehemu mbili ambazo ni Agano Jipya na Agano la Kale.
Basi.
Na wamenifundisha Agano la Kale limegawanyika katika sehemu ngapi? Imegawanyika katika sehemu nne ambazo ni vitabu vya Torati, vitabu vya
Na hao ni wazazi.
ndiyo
Sio makatekista.
na makatekista.
We. Yeye ni makatekista. Yeye unaanza kuchukua mafundisho makatekista unawasema ni wazazi. Wewe mjanja sana. Sasa naanza na wewe na swali la Biblia. Naanza na wewe swali la Biblia sasa. Sawa? Musa alikufa katika nchi gani?
Musa alikufa katika mlima wa Sinai.
Kweli?
Alipoenda kuchukua tu amri zile akafa huko huko.
Hamna. Kabla hajafika kwenye nchi ya ahadi.
Sasa ndiyo, na wapi sasa? Nchi gani? Nchi gani? Sasa wazazi simekufundisha Biblia ndugu yangu. Nani atajibu? Ni katika nchi gani? Nchi ya Moabu. Moabu. Alichukuliwa na Mungu akaenda mpaka mlima Nebo. Akaangalia sasa, angalia hii nchi ya ahadi ile, lakini wewe huendi huko. Alafu kafa katika nchi ya Moabu. Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Kwa hiyo yuko mmoja tu hapo. Makatekista amefanya kazi kwa mtoto. Wewe unatoka kigango gani? Mbwewe, Mbwewe anang'ara. Haya.
Nabii Yoshua. Nabii Yoshua.
Wewe unasema nabii, wewe sema tu Joshua, wewe sema nabii, nabii.
Yoshua.
Joshua. Wewe mnampigia makofi lakini amefaulu yeye. Haya. Nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Maneno haya yalisemwa na nani na alifundishwa na nani? Nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Maneno haya yalisemwa na nani na ni nani alimfundisha? Ni Mbwewe tena. Haya, Mbwewe.
Nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Maneno haya yalisemwa na Nabii Samueli na alifundishwa na kuhani Eli.
Kwa hiyo hapa ni Mbwewe tu, wengine wametoka wapi? Haya. Nabii Eli alikuwa na watoto wawili. Waliitwaje? Kuhani Eli alikuwa na watoto wawili. Waliitwaje? Finehas na Hofni. Sawa eh? Wazazi wa Samueli waliitwa nani? Mama yake na baba yake. Wazazi wa Samueli. Pagumu eh? Elikana baba, mama ni Hana. Daudi alikuwa mfalme wa ngapi wa Israeli? Sasa nyinyi vipi? Nyinyi wengine vipi? Makatekisa, hebu nijibu tu. Wewe unatoka wapi? Unatoka Mandera, tujibie sasa Mandera walau parokiani sasa. Waokoe wa parokiani. Daudi alikuwa mfalme wa ngapi wa Israeli?
Watatu.
Hebu tuone kwa tena Mbwewe.
Daudi alikuwa mfalme wa pili wa Israeli.
Haya wa. Baba yake Daudi aliitwa nani? Wewe unatoka wapi? Unatoka wapi? Mandera, waokoe. Mandera waokoe.
Baba yake Daudi alikuwa anaitwa Yese.
Yes. Wana Mandera wameokolewa. Maana ndio makao makuu ya parokia. Sawa. Makao makuu ya parokia Mandera yako wapi? Wewe unatoka wapi?
Mandera.
Aha. Makao makuu ya parokia Mandera yako wapi? Makao makuu ya parokia ya Mandera yako wapi?
Makatekista amefanya kazi nini? Nimewaambia eh? Hata kama uko karibu wamekwambia.
Makao makuu ya Mandera yapo Mandera.
Sasa yani wewe namwambia jibu hataki. Yako wapi? Parokia yenu inaitwaje? Parokia yenu inaitwaje?
Parokia yetu inaitwa
Parokia yenu inaitwaje?
Parokia yetu inaitwa
Parokia yenu inaitwaje? Ni watu inabidi mnyoshe wote. Hamjui mko parokia gani? Hayo kali.
Parokia yetu inaitwa Parokia Mtakatifu Francis Xaveri.
Wapi?
Mandera.
Lazima alizie. Mpigie makofi sasa. Paroko wenu anaitwa nani?
Sixbert Heli Alphonse.
Kweli umfahamu paroko wako? Anaitwa?
Father Sixbert Heli Alphonse.
Inabidi uanze na father. Paroko msaidizi anaitwa nani?
Paroko msaidizi anaitwa Francis. Father Francis.
Kajifunze. Mnaona eh? Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako wapi? Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yapo wapi?
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yapo Bagamoyo.
Yako Bagamoyo wapi sasa? Taje. Si hata hapa ni Bagamoyo. Haya. Wewe unatoka wapi? Madesa. Madesa hiyo kwa mara ya kwanza.
Makao makuu ya Bagamoyo yapo Bagamoyo Moyo Safi.
Yako katika kanisa la Moyo Safi wa Bikira Maria Bagamoyo. Askofu wa jimbo la Bagamoyo anaitwa nani?
Askofu wa jimbo la Bagamoyo anaitwa Askofu Misham Lameck Stefano Musomba.
We, majina yanachanganya. Makao makuu ya kanisa Katoliki yako wapi ulimwenguni? Makao makuu ya kanisa Katoliki ulimwenguni yapo wapi? Unatoka wapi wewe?
Kilemela.
Ah, Kilemela.
Yapo Itali.
Itali kweli? Yapo wapi? Nani mwingine atajibu? Naona unataka kujibu.
Yapo Mwanza.
Yapo Mwanza. Wewe unatoka Mwanza? Ah, wewe sasa nimekuambia kweli. Wewe bwana umejibu mno. Nani mwingine anataka kujibu? Yapo wapi? Okay. Wewe umesema unatoka Kilemela? Unatoka wapi? Madesa. Aha.
Yapo Roma.
Sasa Roma nyie watu nyie. Yeah, vipi?
Vatican.
Vatican amekwambia yule wa Mbwewe, hongera. Nimesikia akikwambia wa Mbwewe. Vatican yapo? Vatican. Sawa eh? Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani? Haya bwana, wewe mpe huyu. Ni wa nani tena? Wewe.
Ndio. Anaitwa Baba Mtakatifu Leo wa 14.
Haya. Taja mafuta ya aina tatu ambayo ni ya kanisa Katoliki.
Katika kanisa Katoliki kuna mafuta ya aina tatu, ni yapi hayo? Mafuta ya aina tatu ni yapi? Yataje. Pale baba amekwambia sikusiji huko. Si nimeona na kunongoneza hapo. Ndio nimekuona, lakini baba wewe usimnongoneze, nataka jibu yeye.
Kuna mafuta ya aina moja.
Nimesema tatu. Moja, mbili, tatu. Aha. Ngoja nimpe sasa. Ameondoka baba pale, pengine atakuwa amesahau nini. Aha.
Hakuna mafuta ya aina tatu, kuna mafuta ya aina moja na Krisma takatifu.
Katika kanisa Katoliki kuna mafuta ya aina tatu, ni yapi? Umeelewa? Yako aina tatu. Usiseme hakuna, kwamba ni aina moja. Wewe aina moja. Wasije kusikia. Tuona wewe tena.
Mafuta ya Krisma, mafuta ya katekumeni na mafuta ya mpako mtakatifu wa wagonjwa.
Nyie mmepata sakramenti ngapi mpaka sasa hivi? Nyosha mkono jibu. Wewe hapa. Wewe unatoka wapi? Mandera. Haya, nyenyuka sasa wa Mandera, wewe ututajie.
Nimepata sakramenti tatu.
Moja, mbili, tatu,
Ubatizo, Ekaristi takatifu, kipaimara.
Wazazi wamepiga makofi hawa, sio wa Mandera hao. Tuone wa Madesa.
Mpaka sasa hivi nimepata sakramenti mbili, ubatizo na Ekaristi takatifu.
Kwa hiyo watoto wenu hawajaungama eh? Au mnaona kuungama sio sakramenti? Mbona sasa makofi mengi sana. Sakramenti ngapi? Sasa naona Wambwewe tu ndio anataja tena, wala ujaribu. Mandera wewe? Kilemera? Eh? Wapi? Mbwewe. Mbwewe. Haya Mbwewe.
Mpaka sasa tumepata sakramenti tatu: ubatizo, Ekaristi, kitubio na Ekaristi takatifu.
Katekisa wa Mbwewe yuko wapi? Katekisa wa Mbwewe. Tatizo lako hujavaa kikatekisa hapo. Umevaa vaa tu, si kwa nini? Au umepoteza kanzu? Vile vaa kikatekisa bwana. Alafu umekaa huko watoto wako huko vipi bwana? Wenzako wana hapa. Misa ina sehemu kuu ngapi? Wewe unatoka? Unatokea wapi?
Madesa.
Madesa, eh?
Liturujia ya neno, liturujia Ekaristi takatifu.
Kwa ni mbili? Sio?
Ndio.
Okay. Sawa. Hawajakupigia makofi kwa sawa juu wengi. La mwisho maana naona sasa tuishie tu kama wakati huu. Wakati wa adhimisho la sakramenti ya kipaimara, mapadre wanavaa mavazi ya rangi gani?
Wanavaa mavazi ya rangi nyekundu.
Rangi?
Nyekundu.
Unatoka wapi tena?
Madesa.
Madesa. Mbona kama Madesa wako hapa? Hapa ni Madesa na nani? Mbwewe na Kilemera na Makole wako hapa? Pera, Kibindu. Miono.
Hata miono hakuna. Hondogo. Mpo Matipwili. Sadani. Oh, mjitahidi bwana, mjitahidi. La mwisho sasa tena tunaendelea, yani ya mwisho mwisho hayo ni A B C D D nini inaendelea huko. Katika adhimisho la sherehe ya Pentekoste, mapadre wanavaa mavazi ya rangi gani? Sherehe ya Pentekoste. Anashangaa, anajaribu kusikia.
Nyekundu.
Mavazi mekundu. Tupo katika kipindi gani cha mwaka wa kanisa saa hizi? Mbwewe tena. Walau sasa saa hizi na Madesa.
Tupo katika kipindi cha mwaka A wa kanisa.
Mpe wa Mbwewe tena.
Tupo katika kipindi cha mwaka A kanisa, kipindi cha kawaida.
Kipindi cha kawaida sio cha mwaka nini? Ni kipindi cha kawaida cha mwaka wa ni kipindi cha kawaida saa hizi. Na katika kipindi cha kawaida mapadre wanavaa mavazi ya rangi gani?
Nyekundu.
Nyekundu. Simama kwanza kuone kwanza. Unatoka
Mandera.
Mandera, nyekundu kweli?
Wanavaa mavazi ya rangi ya kijani.
Rangi ya kijani. Ni kijani ndio. Mbona mjampiga makofi mlango? Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi, jitahidini sana kwa watoto wenu hawa kuwalea Kikristo kama nilivyowasisitizia. Achaneni na masherehe yenu hayo. Walete watoto kanisani wapate sakramenti ya kipaimara katika wakati wake. Kanisa lina maana yake. Maanake sasa watoto hawa wakikosa kipaimara saa hizi anaenda la saba, wanatoka hapo sekondari nini nini, utawakuta wapi kwa ajili ya sakramenti ya kipaimara? Matokeo yake ni watu ambao wanakuwa yani juu juu tu katika imani. Na watoto hawa wanaopata sakramenti ya kipaimara tunasema ni maaskari hodari sasa wa kulinda imani. Sasa watakuwaje maaskari hodari huko? Na wasimamizi na wazazi, saidianeni kwa ajili ya watoto hawa. Sasa jamani, tusije tukasikia tena mwakani. Mwakani nisingependa kusikia tena kwamba watoto hawajapata sakramenti ya kipaimara kwa sababu eti mzazi anasema kuna sherehe. Kama una misherehe yako, mtoto apate sakramenti ya kipaimara, mpangie mtoto wako sherehe hiyo mwezi wa 10, wa 11, wa 12 huko Christmas au nini. Lakini cha maana tunataka watoto wapate sakramenti ya kipaimara. Tusidhoofishe injili hapa kwetu. Sawa jamani? Kwa maana ni kwa mara ya kwanza nimesikia Mandera mnafanya hivi. Hakuna parokia wanaofanya hivi, na ni parokia kubwa kuliko parokia zote katika jimbo letu. Na ndio maana tunajitahidi uinjilishaji wa kina mahali hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo msidhoofishe jamani juhudi zetu kwa ajili ya kuwaleta watoto kwa Mungu. Ama matokeo yake wanakuwa na mafundisho ya chini juu juu tu na wanachukuliwa na madhehebu mengine kirahisi, kwa sababu hawaelewi imani yao vizuri, imani Katoliki. Ndio maana wanapopata sakramenti hii wanaimarishwa, wanahakikishwa, wanathibitishwa kwamba wanafahamu vizuri imani Katoliki. Sawa, na ninyi mnapopata sakramenti hii sio kama pipi, yani unayomung'unya inaisha, ni maisha. Sawa jamani? Mkaishi vizuri. Wengine wanatoka, wanasema miono hamna, wengine wanatoka Kilemera, wengine wanasema Madesa, Mbwewe. Kwa hiyo ni Madesa, Mbwewe, Kilemera na wapi? Wapi? Na Hondogo. Basi vigango vingine hivyo hawajaleta. Naona mkazane. Vigango vyote tunataka viwe parokia. Na ili viwe parokia tunahitaji waumini. Kwa msibanie banie waumini wetu.
Tunataka wapate sakramenti ya kipaimara kuendeleza vigango hivyo. Sawa jamani? Tumsifu Yesu Kristo.